Naam, bila shaka mtazamaji, tuko pamoja ukiendelea kuitazama Upendo TV, amani kwa wote. Asante kwa kuifanya kuwa chaguo lako wakati mzuri kama huu, ukiwa sebuleni kwako au popote pale ambapo umeketi unaifuatilia matangazo kutoka Upendo TV. Karibu, huu ni wakati mzuri wa kipindi cha KUELEKEA YERIKO ambapo kinakujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 4 kamili usiku na marudi yake ni siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana. Jina langu ni Obedi Kikao. Mwenzangu ni Daniel Mwakihaba, mtayarishaji wa kipindi hiki. Mimi ni mtangazaji na kusihi mtazamaji tuweze kuwa pamoja wakati huu mzuri kabisa kuweza kufahamu mengi ambayo watu wanapitia katika maisha. Hii ni Yeriko, na napokuambia Yeriko maana yake ni vile ambavyo ukitazama watu wanakopita Yeriko ya maisha yao, na ukitafakari Yeriko ya maisha yako, una hakika una kila sababu ya kumwambia hakika wewe ni Bwana ambaye amekuweka kuwa hai mpaka leo, kwa sababu kuna watu ambao amewapitisha katika maisha magumu kweli kweli. Unajiuliza mara mbili mara tatu, je, hivi kwa maisha uliyoyapitia lakini nataka kukwambia Mungu anakupa kulingana na uwezo wa kuweza kuhimili katika maisha yako. Lakini yote unayoyapitia ni kusudi ambalo Mungu ametaka uweze kuyapitia ili kuweza kufikisha ujumbe kwa watu kama ambavyo unawaeleza leo, unawashuhudia ili watu wajue kwamba hakika yeye ni Bwana. Na shetani anatamani sana kupambana na kusudi la Mungu, lakini bado tutafika mahali tutamwambia yeye ni Bwana ambaye ametuweka hai mpaka leo. Karibu sana. Niko na Rehema Mdoe ambaye ni wiki ya tatu hii mfululizo tunafuatilia series ya maisha yake katika maisha ambayo ameyapitia. Wiki iliyopita natumaini tulikuwa pamoja, ulimfuatilia vizuri kabisa na jinsi ambavyo alikuwa amepita, alivyotueleza kuhusiana na mdogo wake, vile ambavyo alikuwa akienda baharini akipotea na kurudi, lakini pia vile ambavyo yeye maisha aliyoyapitia hadi hapa, ana kila sababu ya kumwambia Mungu ni mweza wa yote. Basi nitumie nafasi kuweza kumkaribisha. Naam, mtumishi wa Mungu, karibu sana. Bwana asifiwe.
Amina, amina. Bwana asifiwe.
Habari za tangu wiki iliyopita?
Tunamshukuru Mungu sana.
Amina.
Amina.
Unaendelea vizuri?
Kabisa.
Familia yako?
Hajambo.
Haijambo.
Bwana ni mwema.
Hakika. Anaitwa Rehema Mdoe. Yeye ni mama mwinjilisti, mume wake ni mwinjilisti, yuko pale usharika wa Mtoni ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza kueleza ukuu wa Mungu katika maisha yake na mle wote alipopita. Hebu nikupe nafasi umsalimie mtazamaji anayekutazama hivi sasa.
Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunashukuru kwa siku nyingine tena, tunamshukuru Mungu. Bado tunaendelea kushirikishana, kuambiana Yeriko ya maisha yetu, lengo ili tupate kujifunza, tupate kuona nini Bwana amefanya kwenye maisha yetu. Amina.
Amina, asante sana sana mtazamaji. Kama ndio kwanza umefika, tumechukua remote na kuwasha runinga yako na unatazama KUELEKEA YERIKO. Hii ni Upendo TV. Karibu sana, endelea wakati wote sebuleni kwako, hakikisha unabarikiwa kwa kutazama Upendo TV hata unapoondoka. Lakini tumie nafasi hii kukushukuru sana wewe unaotazama kutoka Nairobi, rafiki zangu kutoka pale Nairobi wanatumia ujumbe, asante kwa kuwa pamoja nami. Lakini pia kuna rafiki yangu mmoja yuko pale Lilongwe nchini Malawi, wanatazama Upendo TV, anabarikiwa sana kipindi cha KUELEKEA YERIKO, hata kutoka kule Kongo. Lakini sijakuacha kutoka kule Songea wakati huu mzuri, na marafiki zangu kutoka pale Shinyanga mjini, najua tuko pamoja wakati huu mzuri ukitazama Upendo TV, na kusi uwe pamoja nami. Naam, tumetoka kutazama Israel Mbonyi na wimbo wake mzuri, na nitumie nafasi hii sasa kukualika ili tuweze kuwa pamoja na uweze kutueleza pale ambapo uliishia.
Na
Nakumbuka wiki iliyopita uliishia wakati unaandaliwa kwa ajili ya kutoka ngoma Unyago.
kwa ajili ya unyago
Yes. Ulikuwa umeshatoka, Wazaramo walikuwa wamekuingiza tayari unyago, ambapo Mzaramo ni upande wa mama, ambao ndio walikuwahi.
mama. Nilikuwa ni sherehe moja. Unajua tamaduni ya Kizaramo na Kindengereko hazipishani sana.
Okay.
Huwa wanafanana. Yeah, zinashabiana kwa wingi.
Wandengereko na Wazaramo kwa sababu wote wanatokea maeneo ya pwani.
Yeah. Wote ni wapwani, wanapishana kitu kidogo sana. Mara, yani hata lugha nyingine wanasikilizana.
Wanasikilizana, Mzaramo na Mdengereko wanasikilizana kidogo.
Wanasikilizana.
Na Wamatumbi?
Wamatumbi na Wandengereko ndio sana.
Matumbi na Mdengereko ndio wanasikilizana sana. Wote ni wenyeji wa pwani hii. Matumbi, Mdengereko, Mzaramo na Mkwere.
Mzaramo, Mkwere wanasikilizana.
Okay.
Ya, kwa hiyo ilikuwa ni unyago nikafanyiwa, ilikuwa imeunganishwa, walishirikiana kwa pamoja wakafanya, lakini ile siku ya mwisho sasa ambayo ndio nasema siku ya mwali kutoka, ilikuwa ni Jumapili,
Ni siku wanaita siku ya ngoma pia.
wanasema kidile mwali.
Kidile mwali. Kidile mwali mwali kutoka. Ndio unakuta ngoma zinakuja kweli kweli nyingi wanakuja
Ya, hiyo ndio ilikuwa siku ile siku ya kutoka. Sasa asubuhi, not asubuhi, ilikuwa ni alfajiri sana.
Ulikuwa umefanyia ukiwa wapi sasa hiyo? Ulifanyia kijijini au ulifanyia hapa nyumbani?
Hapana, mimi nikizungumzia habari ya kijiji ni Tandika.
Ni Tandika ndio kijijini kwenu. Kwa hiyo ilikuwa inafanyika Tandika.
Kizungumzia habari ya Tandika kwa sababu bibi, babu, yani ndio hata labda kijiji chengine Mburahati, ambapo babu wa mama yuko hapo na bibi yake.
Mburahati ndio kijijini kwenu ukizungumza ndio anatokea hapo. Yaani sisi tunatokea kijijini, unaona sasa kijijini anatokea Mburahati. Kwa babu.
Yeah. So wakafanya hiyo. Sasa pale ile siku wakaniambia unatakiwa ufumbe macho. Unafumba macho. Sasa katika ile kufumba macho bwana, nikatamani kufungua macho.
Uone kinachoendelea.
Nikatamani, unasikia tu vigeregere, shangwe, tamani kufungua macho kidogo, nikaibia kufungua. So nilipoibia, ninayoona anaendelea akanishangaza, nikabaki na macho wazi. Mpaka wakanishtukia, bwana hajafumba macho, mwana hajafumba macho. Sasa ukiwa mwali lazima ufumbe macho. Wakaja wakanifunika na mavitenge.
Haufungi kitambaa?
Unaambiwa tu ufunge mwenyewe. So nilipofungua macho ikabidi sasa wanifunike wao na mavitenge usoni ili nisione wanachokifanya.
Ili usione.
Ila walichokuwa wanafanya pale, waliweka chungu kidogodogo hivi, kiungo kidogodogo, kina ushanga ndani, kina usembe, kina usinga, kina kibuyu, yaani makorokoro mingi, sijui herizi kwenye kile chungu na kile kiungo. Alafu wanazungusha kichwani. Wanapitisha kichwani.
Usembe, umesema usembe, usinga, ni nini?
Yeah.
Ni viungaunga.
Usinga ni like nini, kama manyoya fulani hivi.
Kama nyoya.
Yeah. Wakawa wanazungushia navyo. Wamezungusha zungusha navyo pale, huku wananena, wanasema maneno yao kwa Kiruga. Nawaelewa, ila Kiruga watu wakiongea wanaelewa. Kwa wanaelewa, wanasema mpokeeni, kashakuwa, huko wanashangilia, wanapiga vigeregere. Hapo kulikuwa na bibi ambaye ni mama wa baba, kulikuwa na bibi ambaye ni shangazi wa baba na mashangazi zake. Bibi wa mama hapo hakuhusika sasa, kwa sababu yeye hahusiani na mila hizo. Wakaendelea wakafanya, lakini finally nikapewa ushanga nivae shingoni. Kwanza kuna mengine I don't think kama itakuwa ni sawa kueleza hadharani, lakini kuna vitu viliendelea. Mwisho wale tulikuwa wawili, ila yule mwenzangu tulikutana mama, ni mtoto wa mama mkubwa, tulikuwa wawili.
Mlifanyia watu wawili. Okay.
Yule mwenzangu ni mtoto wa mama mkubwa. Kwa hiyo ile shughuli ya mwisho yeye alitolewa, nikabaki peke yangu. Nikapewa ushanga mweupe nivae shingoni. Nilivalishwa na bibi. Akanivalisha ushanga mweupe shingoni, akasema ikifika siku ya 7 ndio unauvua, unavaa kiunoni sasa. Usije ukavua mpaka upotee wenyewe.
Ukitoka ufika siku ya 7 unavaa kiunoni.
Unavua shingoni, unavaa kiunoni. Usije ukautoa mpaka utakuja kupotea wenyewe.
Kiunoni.
Yeah. Mbona bibi, sasa mimi nitavaje madude? Nimekwambia uvae hiyo, usitoe hiyo.
Utapotea wenyewe.
Utapotea wenyewe. Na akasema haya uliona hapa, usije ukasema kokote, ni mwiko. Ukisema, yani chochote kilichofanyika huko, ukisema mamako anakufa. Kwa hiyo yaliyoendelea hapo ikawa hata yule mwenzangu sikumwambia
Kwamba usiseme popote, ukisema anakufa.
mamako anakufa.
Hakuna vitu vya ajabu zaidi ya hivyo.
Vilitokea kaambiwa usije ukasema, ya.
Ya siku ya tukio. Wakakwambia?
Yaani usimwambie mtu yoyote, kwa sababu ukisema mama yako anakufa. Hizi ni mila ambazo watu wote ukishafika katika umri wako lazima ufanyiwe. Mtu yoyote ambaye wa kwetu Ukishafika kwenye umri huu lazima ufanyiwe, na jambo la unyago naliona, lakini sikuwahi kuwasikia watu wakihadisia, na kweli hauruhusiwi kuhadisia.
Mm.
So chochote kinachoendelea humo ndani kila mtu anabaki nacho siri yake.
Mm.
Kama
Nataka kusema nini? Kuna vitu vya ajabu ambavyo vilifanyika zaidi ya hivyo ambavyo huwezi kueleza kwa sababu ya kimaadili.
yeah.
Ah, okay. Mhm.
So tumetoka baadaye ikaishana na hizo habari za kimila.
Mhm.
Sasa mchana ikaendelea sherehe nyingine tu ile za kufurahia mtoto amekua. Tulipotoka nje, Mungu alibariki, nilikuwa nimepata ajira.
Mlivyotoka nje.
Ya, yani mimi wakati naingia ndani tayari nilipata simu, kuna mahali kuna ajira.
Ah, wakati unafanyia tukio tayari umepata. Aha.
Kwa hiyo nilipotoka tu ile, nimetoka shule.
Kumbuka wakati huo ulikuwa umetoka kumaliza form 4.
Yeah.
Aha.
Nilipata ajira kupitia mama mmoja hivi.
Mhm.
Huyo mama niliwahi kumuona akiwa anapandisha mlima afu ni mjamzito amebeba mizigo.
Mhm.
Nikamsaidia mpaka nyumbani kwake. Ah, nakushukuru mwanangu.
Mm.
So kila siku asubuhi nilikuwa nikienda shule namuona mwanangu, nikirudi namuona.
Mm. Mm.
Nikimuona na mzigo namsaidia. Nilipomaliza sasa akaniuliza, mbona siku hizi sikuoni? Nikamwambia nimemaliza shule. Ah, umemaliza? Basi kuna kanafasi kule kazini kwetu. Unajua Kiingereza? Sijui vizuri, lakini na ile kitu kwamba nikijiamini mwenyewe inatosha.
Mm.
Akasema najua.
Mm.
Kwa unajua Kiingereza vizuri? Eh, najua. Basi sawa. Nitakwambia twende. Ikabidi nikaenda kumwambia mama.
Mm.
Mama akakubali, baba akakataa, akasema ukianza kazi utakuwa mbishi, sijui ukianza kushika hela utakataa kusoma. Nikamwambia baba nitasoma, niache tu nikafanye. Yaani matokeo yakitoka tu. So kwa sababu the way nilivyokuwa naendelea darasani nilikuwa na uhakika kabisa nitaendelea.
Mm.
Alikuwa ananiambia nilipata hiyo ajira nikaenda kuanza.
Mm. Baada ya kutoka kwenye Mm.
Nilivyotoka tu ile, nimetoka Jumapili, Jumatatu nikaanza. Sikukaa hata ndani.
Mm. Lakini kawaida itakuwa ukae.
Wengine wanakaa, wengine hawakai.
Mm. Mm.
Na nikaanza kazi, nilipata kazi posta, ilikuwa ni reception.
Mm.
Pale unakutana na wazungu, wa China, yani ni watu weupe tu.
Mm. Ilikuwa ni hoteli?
No, ilikuwa ni kampuni ya auditing.
Ah, okay. Mhm.
Ilikuwa auditing firm.
Mhm.
Nikapata kazi pale as a receptionist.
Mhm.
So Kiingereza kikajijenga hapo hapo. Kilikuja humo humo.
Humo humo juu kwa juu.
Mwingine anakuja, najibizana humo humo kikatokea.
Eh.
So nimefanya hapo mpaka matokeo yalipotoka.
Mm.
Matokeo yametoka kati niko pale, nilifanikiwa kuendelea. Baadaye sasa wakati niko pale nikasikia, yani wakati upo nje huwezi kujua chochote kinachoendelea, lakini niko pale nikasikia kwamba habari ya kwenda advance bwana unapoteza muda.
Mm. Mm.
Ni shortcut.
Katika story na marafiki zako ulisikia wapi?
Nilikuwa sio tu marafiki hapo tena, nishaachana na wale marafiki wa shule, nishakuwa niko ofisini sasa pale nakutana na watu tofauti tofauti.
Hii ulisikia wapi? Huko ofisini. Sasa ndio nasema ile.
Niliweza kutengeneza watu wengi sana pale, kwa sababu ndio mapokezi, kila mtu anayefika lazima nionane naye.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ananiambia yani ukitoka ukienda chuo moja kwa moja inakuwa vizuri sana. So nikatamani niende chuo, nisiende tena shule.
Mm. Kwa maana usiende advance year 5 na 6.
Yeah. Nikamwambia baba nataka niende college, sitaki kwenda advance.
Mm.
Baba akakataa.
Matokeo yalikuwa yameshatoka.
Matokeo yalitoka, nilikuwa na division 2.
Ulikuwa na performance gani? Wow.
Natakiwa niende shule, sitaki. Baba akaniambia sina uwezo, lakini
Ulichaguliwa wapi?
yani sikushughulika hata kuangalia mahali nilipochaguliwa.
Ukufuatilia umechaguliwa wapi?
Nilikuwa sitaki. Yaani sikushughulika kwa sababu nilikuwa sitaki.
Mm.
Nikamwambia baba, akasema sitaki uende college, utaharibika. Basi hata nikienda shule mwisho wake si nitaenda chuo, naomba niende moja kwa moja.
Mm.
Akakataa. Nikamwambia sawa, nikaongea na mama, mama akaambia kuja niongee naye, kaongea naye, mama akakataa, akamkatalia.
Mm.
Akasema sasa hapa ngoja nifanye ninavyofanya mwenyewe, lakini la kwangu litatimia kivyovyote, lakini la kwangu litatimia. So baba akasema sina uwezo, lakini nitakusomesha popote. Uwezo wa kusomesha nje ya nchi sina, ila ndani ya nchi chagua shule yoyote.
Mm.
Maana ile hata sikuangalia hata nimepangiwa wapi. Akaniuliza umepangiwa wapi, nikamwambia sijui. Basi chagua shule yoyote. Nikaingia mtandaoni, nikaangalia shule moja. So kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ni Tulionana mtandaoni.
Mm.
Hatufahamiani, tumeonana tu mtandaoni kwa kiume.
Okay. Wa kiume wa kike? Okay.
Tulikuwa tunawasiliana tu ile mtandaoni, ana comment sana picha zangu, ana like. Tukakuta tuna mazoea sasa. Yeye yuko Mbeya. Nikamuuliza hivi uko, yaani hapo akili yangu ilikuwa inaniambia nikasome chuo kisirisiri sehemu ya mbali ambayo wazazi hawezi kuniona mpaka namaliza chuo.
Mm. Mm.
Nije kwa surprise huko.
Mm.
So nikafikiria mkoa mbali kutokea Dar es Salaam ni Mwanza, Mbeya.
Mm.
Mwanza nikatafuta kule kuna Sauti. Nikasema kuna nikapata hiyo moja. Nataka chuo ambacho kina option nyingi nyingi.
Mm.
Nikafikiria ndio akaniambia njoo Mbeya kuna chuo. Kuna Musti, kuna Mzumbe, kuna Teku, kuna nini, njoo huku.
Mm. Mm.
Kaambia sawa. So nikamwambia baba nimeona shule Mbeya. Nataka nikasome Mbeya. Sawa, kama unaenda kusoma Mbeya. Wakaniandalia vitu. Ilikuwa ni mwezi wa 5 ule. Unaelekea wa 6.
Mm.
Nikaandaliwa kila kitu. Babangu alikuwa amenitengeneza kujisimamia mwenyewe mara nyingi.
Okay. Okay.
So kila kitu alikuwa ananiacha nifanye mwenyewe.
Mm. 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 Mm.
Akaniambia fuatilia kila kitu. Kisha kamilisha utaniambia. So wakati ananiambia nifuatilie, akijua nafuatilia shule, mwenzie alikuwa anafuatilia chuo. Nikafuatilia, nikapiga simu Mzumbe, nikapiga simu Teku, nikapiga simu ilikuwa na Sauti St. Augustine. Kote huko. Kwa matokeo wamekubali.
Mm.
Nikasema basi naenda huko huko. Kifika huko Mbeya ndo nitajua naenda kusoma chuo gani.
Mm.
So natoka huku, baba anajua mimi naenda shule. Na hiyo siku mama ndo alinisindikiza.
Eh, bwana.
Sasa hapo ndo ikawa inanipa ugumu. Sasa mama ananisindikiza itakuwaje?
Kule kazini umeacha sasa.
Ikabidi kazi niache kwa ajili ya kuendelea kusoma.
Mm. Okay.
Yeah. Ninasema sasa naenda itakuwaje?
Mm.
Lakini nikasema tukifika huko ndo tutajua namwachaje huyu. So tumefika mpaka
Lakini unahitajia kusomesha ni babako wewe? Eh.
mama kasindikiza, tumefika mpaka Mbeya. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika huko.
Mm.
It's not tu kufika Mbeya, kutoka nje ya Dar es Salaam.
Mm.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
Mm.
Tukafika kule, tulifika usiku majira ya saa 4 hivi.
Mm.
Tukafika pale Mbeya mjini, tukachukua chumba tukalala. Asubuhi sasa mama, yani mimi ndo mwenyeji sasa nimuelekeze mama shule ilipo. Nikatoka na mama tunaenda mpaka mahali shule ilipo, tumefika pale kila kitu kwenye zile form sasa ndio nilienda kucheza nazo.
Mm. Mama sijue.
Nikajaza namba yangu.
Mm. Akajaza namba yako. Mm.
Kila kwenye taarifa mzazi kaweka namba yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye taarifa mzazi kaweka namba yangu. Tumetoka pale, niliacha vitu huku kwenye chumba makusudi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatoka pale, ikabidi nibaki.
Mm.
Kaambia mama vitu vyangu si nimeacha kule.
Mm. Mm.
Ikabidi nirudi nikavichukue.
Mm.
So mama tukatoka wote kule, akaambia walimu atakuja, nishaandikishwa, nishapokelewa, nishaonyeshwa chumba.
Mm. Mm.
Ni kwenda tu kuchukua vitu vyangu turudi shule.
Mhm.
Tumeenda kule kwenye chumba, kaambia mama nimekumisi jamani, nitakukosa muda mrefu. Subiri kwanza tu uondoke, afu na mimi ndo nitaenda shule. Sawa, tukalala wote na mama ile siku. Alfajiri nikamsindikiza stendi. Akaenda zake, mimi ikabidi sasa ndio niondoke shule. Sina mpango wa kwenda shule.
Mm.
Alivyoondoka tu, nikapanga safari nikaenda kwenye kile chuo nilichokuwa nataka kwenda.
Mm. Kwa kile ile uliojiandikisha ya kwanza ilikuwa ni shule.
Nikaenda. Yeah. Lakini nilijiandikisha nikijua kwamba sitokuja kusoma.
Ambayo ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa ni Southern Highland.
Ah, Southern Island.
Yeah.
Kwa kutoka pale ulipojiandikisha kwa nao umepokelewa safi, baadaye sasa ndo katoka kaenda kutafuta. Alipoondoka mama kaenda kutafuta chuo sasa.
Alivyoondoka nikaenda nikaenda pale chuoni nikakubaliwa.
Kile chuo ulitaka kwenda. Mhm.
Kasema japo nanili hajafungua maombi, lakini utafanya maombi hapa hapa, utafanyia kupitia system ya chuo na kwa matokeo lazima upite.
Mm. Mm.
Nafasi ipo.
Mm.
Ila sasa nataka pa kuishi. Kule hakuna hata mtu mmoja anayemfahamu. Ni yule tu ambaye nachati naye na sijawahi kumuona, simjui hata anafananaje.
Mm. Mm. Mm.
So nikaambia hostel. Hosteli sasa pale wakasema hosteli zitapatikana, wewe umekuja mapema lakini mpaka mwezi wa 9. Huwezi kupata hosteli kama si mwanafunzi.
Okay.
Sasa hapo ikawa ni pagumu, nitaishi wapi muda wote huo mwezi wa 6 mpaka wa 9. Nikatoka nikaenda chuo chingine. Ilikuwa ni Teofilo Kisanji.
Mm.
ambayo ndio iko jirani kabisa na ile shule.
Mm.
Nikaenda pale nikajieleza, nataka kusoma, matokeo yanaruhusu. Kasema na pale hivyo utafanya maombi hapo hapa kupitia chuo, matokeo yako yanakuruhusu. Sasa nataka hostel. Maana ukishanikubali sasa narudi, nataka yaani lengo lilikuwa nataka kwanza makazi.
Utakaa. Mm.
Nataka hostel. Hostel sasa hapa hostel zipo.
Mm.
Ila mpaka uwe mwanafunzi. Sasa nafanyaje? Kukaa nje kwenda kupanga chumba hapana. Yule alikuwa ni secretary akaniambia unaweza ukasoma short course ukawa mwanafunzi wa hapa.
Mm. Mm.
Kaona yeye hilo ndo wazo. Kwa hiyo short course tulizonazo tuna kompyuta, tuna Kiingereza.
Ah, pale pale chuo.
Pale pale chuo kuna short course ya kompyuta na ya Kiingereza.
Uh-huh.
Wakati huo nishajifunza Kiingereza changu kwenye kampuni iliyoajiriwa mwanzo, kasema nahitaji kompyuta.
Mm. Mm. Mm.
Nikapewa control number, nikaenda benki nikalipia, nikalipia na hostel kabisa, nikapewa chumba, nikaanza kuishi hapo. Watu wakati huo wanafunzi wa certificate na diploma walikuwa hawapo, walikuwa wanafunzi wa bachelor peke yao.
Mm.
So yani nilikuwa nikiamka asubuhi yani utaona kama vile yani huwezi kujua kama mimi niko short course. Walikuwa wanajua ni mwenzao kabisa ambao tunasoma pamoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikitoka naenda darasani. Hivyo kanijengea mazoea kuwa karibu na walimu kwa sababu muda wote niko pale, nikitoka darasani niko mazingira jirani jirani tu pale pale.
Mm. Mm.
Mpaka hata ikafika mwezi wa 9, wenzangu wakaja wengine ambao tumekuja kwanza nao
Miezi mitatu yote.
kasoma short course kwa miezi 3, kompyuta tu unaisoma.
Ngoja tutarejea punde. Na mtazamaji, bila shaka tuko pamoja ukiendelea kufuatilia Yeriko ya maisha yake Rehema Mdoe, na natumaini pia unabarikiwa. Hebu tupate mapumziko mafupi, afu punde tutarejea tuendelee. Nasi karibu sana. Ni kuelekea Yeriko, nipo na Rehema Mdoe. Mimi ni Obedi Kikao, mtangazaji wa kipindi hiki. Nakusi mtazamaji, karibu sana. Kama una maoni na ushauri, usisite kututumia katika namba ambayo unaiona chini ya runinga yako. Karibu kwa maoni, lakini pia unaweza ukatembelea kwenye mitandao yetu ya YouTube, Twitter au mtandao wa X. Pia unaweza kutufuatilia huko. Karibu sana kwa lolote ambao ungependa kutushirikisha. Karibu. Naam, Rehema. Sasa imefika mwezi wa 9.
Yeah. Imefika mwezi wa 9, wakati huo, wakati niko pale chuoni, nilikuwa naendelea kufanya mawasiliano na yule mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana wakati niko Dar es Salaam. Tulianzisha mahusiano. Mwezi wa 9
Mnachati naye kwa maana ya kuchati, mlikuwa mmebahatika kukutana?
tukawa na mahusiano sasa ya kimapenzi.
Mlikutana naye?
Tulikutana.
Ah, alikuja kutafuta mkakutana.
Anitafuta, tukaonana, tukawa na mahusiano.
Mahusiano mkaanzisha.
Na ye niko hostel, yeye anakaa nje, ni mfanyakazi na amepanga mahali, na yeye kule si mwenyeji.
Wewe ukiwa bado hostel. Mm. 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 Na sio mwenyeji.
Ni mwenyeji wa Ruvuma ila kule ameenda kikazi.
Okay.
Lakini dada yake pia anaishi pale pale Mbeya.
Mm. Mm. Mm.
So tulivyokuwa kwenye mahusiano, akaenda akanitambulisha kwa dada yake, dada yake kabisa.
Mm. Mm.
Dada yake ana familia, na mume, na watoto, akanitambulisha kwa dada yake, dada huyu ndio mtarajiwa wangu.
Okay. Mm. Mm.
Huku baba na mama wanajua mtoto wao yuko shule.
Niko shule unasoma.
Mimi nishaenda kutambulishwa mpaka ukweni huko.
Mm. Mpaka kuna hiyo ndo hata mwaka wa kwanza hujaanza.
So tunafika mwezi wa 9 sasa tunaanza, najikuta hali sasa ni tofauti.
Mm. Mm.
Hali inaanza kubadilika, visirani, mara tumbo linauma, mara hiki, mara kile.
Kwako wewe sasa.
Yeah.
Hapo kwa mwaka ngapi?
Ndio kwanza nimefika.
Ndio kwanza umefika umeanza. Hali mahusiano yakawa mahusiano.
Kajigundua ni mjamzito. Ndio kwanza kasema sasa itakuwaje? Kwanza nimedanganya, pili nimepata mimba.
Mm.
Hii kesi ni kubwa mno.
Mm. Mm.
Nikamwambia ndugu, mimi nina ujauzito.
Mhm. Mm.
Akasema sawa, tulee, hamna shida, tutaishi pamoja, nitakuoa hivi na mara vile, hamna shida.
Maneno mengi mazuri.
Kaambia sawa. So baadaye kadri siku zinavyoenda, jamaa anazidi kuingia mitini.
Tena alivyosikia hivyo.
Yaani siku zinavyoenda mahusiano yanazidi kupungua.
Yaani ule uhusiano sasa uhusiano unapungua. Ule ukaribu unapungua.
Yanazidi kupungua ya. Matumizi yakawa ni tofauti. Unajua nyumbani wanajua niko shule.
Mm. Mm.
Matumizi yanayotuma ya mwanafunzi wa shule, alafu mimi niko chuo.
Yeah, wa shule ndio.
Kwa mahitaji ni tofauti.
Ndio.
Kwa kiasi kikubwa nilikuwa napata hela kutoka kwake.
Mm.
Kwa hiyo matumizi yakaanza kupungua, mahitaji yanapungua.
Mm.
Akaniambia ni wanafunzi wa chuo nawajua. Ukitaka nikuhudumie njoo kuishi nyumbani kwangu. Tuishi wote nitakuhudumia kila kitu. Akifikiria hapana. Twende tukaishi wote kweli, yani hii dhambi nyingine naenda kuifanya, nimedanganya, nimepata mimba tena naenda kuishi kwa mume, hapana.
Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, mm.
Siwezi kwenda. Kaendelea kubaki hostel. Hapo sasa kawa na matumizi makubwa, mahitaji makubwa, alafu pesa hakuna.
Mm.
Kwa vile nimefika chuo muda mrefu, malecture najua, kawa sasa nawasuka malecture. Mara naenda kwa lecturer huyo, kila ananipigia simu, njoo nyumbani unisuke. Naenda nyumbani.
Uko unafanya kazi ya kusuka sasa?
Yeah, kwa nawasuka.
Mm, mm, mm.
Japo kapesa kadogo tu ile ya asante mwanangu, lakini mimi kwangu inanisaidia.
Mm. Mm. Inakusaidia ukiwa mjamzito hapo.
Nyumba ndogo kabisa hapo.
Mm.
Tumeenda sasa, nina kawaida ya kutokusema shida zangu kwa mtu yeyote.
Mm. Mm. Mm.
Nikikwambia nina uhakika utanisaidia. Yaani nikikwambia shida yangu najua nahitaji msaada kwako.
Mm. Ushamuona huyu atanisaidia. Mm.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Jennifer.
Mm. Yuko wapi sasa hivi?
Yuko wapi? Iringa.
Mnawasiliana naye bado?
Mara chache sana.
Okay.
Yeah. Kwa na huyo, yani huyo ndio alikuwa rafiki yangu sana. Nilikuwa naongea na kila mtu lakini huyo ndio rafiki yangu peke yake.
Mkiwa chuo.
Yeah, anaitwa Jennifer.
Mm.
Yeye alikuwa amepanga nje.
Mm. Mm. Pale ulichukua kozi gani sasa ulikuwa?
Nilikuwa nasoma sheria.
Okay.
Afu yeye alikuwa anasoma human ni community development.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikamwambia Jenny na mimba mwezio. Hapo mimba ina miezi 8.
Mm.
Kwa nakuja nyumbani likizo haionekani.
Tayari mikubwa inajulikana yani, inaonekana. Ilikuwa haionekani.
Ilikuwa haionekani.
Okay.
Ina miezi 8 na bado haionekani, na nilikuwa nakuja nyumbani likizo naondoka.
Bado ni wazazi bado walikuwa hawajajua.
Mpaka na mimba miezi 8 nimekuja likizo.
Ah, wazazi hawakushtukia.
Hawakushtukia. Wala yani hakuna aliyejua. Bibi yangu anasemaga mimi mtu akiwa na mimba wiki moja namjua.
Lakini anashinda ku notice kwa.
Hajajua hata.
Mhm.
So nikamwambia Jenny nina ujauzito. Jenny akaniambia sasa tutafanyaje? Tutoe. Nikamwambia ndugu, ina miezi 8.
Mm.
Ina miezi 8. Basi kaanze kliniki. Kliniki ishaanza na kadi ninayo.
Akashangaa. Mhm.
Kasema la. Sasa nipe kadi. Maana Jenny alikuwa ni mkubwa kidogo kwangu.
Mm.
So ilikuwa kuna wakati alikuwa ananitreat kama dada.
Mm.
Nipe kadi, akachukua ile kadi, jina tofauti. Mbona sio jina lako? Kaambia rafiki yangu bwana, lile jina langu la mtandaoni lile. Kwa yule kaka anajuaga jina langu ni hili.
Ah, mtandao unatumia jina gani?
Alikuwa anajiita Rashida.
Rashida. Ah.
Sasa ile jina la mtandaoni nifike huku tena tumeonana, nikimwambia mimi siitwi Rashida bwana, naitwa Rehema, ataniona tapeli.
Mm. Mm. Si Rashida anaitwa, utaona atakuelewa. Eh.
Kasema ngoja niende na jina hilo. Kwa yule siku zote yule kaka anajuaga mimi naitwa Rashida.
Mm.
Kaambia yule mtu anajua hilo jina langu.
Mm.
Kwa hiyo inabidi niendelee tu kulitumia.
Ukilitumia.
Kaniambia haya. Na yule kaka kaniambia mbona unaniambia jina lake anaitwa Abduli? Alafu kwenye kadi imeandika jina lingine Yasin.
Mm.
Kaambia ndugu, mimi nimeshagundua jina lake sio Abduli.
Ne, jina la mtandaoni. Se.
Na yeye alikuwa anatumia jina la mtandaoni.
Na akatumia jina la mtandaoni ukafanya utafiti wako.
Ehe, ila mimi niliweza kugundua sio jina lake.
Mm.
Kaambia mimi nimegundua kwamba sio jina lake. Kwa hiyo mimi nikatumia ile jina alilopewa na wazazi wake.
Mm.
Wakati mimi niko naye niliweza kujua familia yake, kila kitu chake.
Ulifuatilia vyote kwa.
Nilifuatilia kila kitu, hata mwenyewe alikuwa hajui.
Mm. Mm.
So nikaandika kwenye kadi, nikaandika jina lake la ukweli. Nikamwambia nini, kwa sababu nimekwambia kwa sababu nataka nikae kwako.
Mm.
Kaniambia we kwangu huwezi kukaa. Boyfriend wangu akija huwezi kukaa kwangu.
Mhm.
Sasa hostel pale mimba miezi 8. Ikitokea nimejifungua nitaishi wapi na huyu mtoto? Kaambia kwanza wewe uko tayari kulea?
Mhm.
Ukizaa mtoto unamleaje? Akawa ananitisha sasa. Mtoto anataka hiki, anataka kile, unamfanyaje? Kaambia kwanza watoto wa kwanza wengi wakizaliwa wanakufa. Kwa hiyo hata akimzaa hawezi kuishi, atakufa huyu.
Huo nani anakwambia, yeye au ulikuwa na idea hiyo?
Mimi ndio nilikuwa namwambia sasa.
Kwamba ulikuwa na idea, unajua hivyo.
Mara nyingi naona watoto kwanza wanakufa.
Mm. Tayari. Mm.
Hata kwetu kakangu kwanza amekufa. Kwa hiyo na huyu ukimzaa lazima atakufa. Tukaambiana basi asipokufa. Kaambia asipokufa hatuwezi kumuua. Ila tutamfungulia feni Kali, atapigwa na baridi na huku Mbeya kuna baridi, atapata kifua atakufa.
Nimekaa nafikiri kumbe see, mambo ya shule.
Yeah.
Ehe.
Kwamba atapata kifua atakufa. Tukasema au tumchukue tu tukamweke tu kwenye mlango wa mtu afu tunaondoka zetu.
Mm.
Tukikamatwa basi tukasema ngoja basi asaliwe afu tunaona tunamfanyaje.
Wakati Yasini hana taarifa, hajui chochote, yani hapa ameshakata.
Tunaendelea kuwasiliana lakini sio kama vile.
Eh.
Yani yeye akanitolea nje, akakataa kukaa na mimi.
Mm. Mm.
Kwa pale nilichofikiria nikasema sina namna, inabidi niende kwa yule bwana nikakae naye. Siku hiyo kusanya vitu vyangu vyote.
Mm.
Ilikuwa nashindwa sasa kutoka pale na kila kitu kwa sababu lazima uchukue gate pass.
Mm. Mm.
Naondokaje? Kwa nikawa naondoka na kitu kidogo kimoja kimoja. Estate manager namuita mama.
Mm.
Naenda kumwagaje? Kwa hiyo nikija hostel, nikija darasani nachukua kitu naondoka. Kidogo kidogo. Kwa siku ile nilichukua begi langu la nguo chache nikatoka nazo. Nikafika ni maana nyumbani kwake napafahamu, wapangaji wengine wananifahamu.
Mm.
Nimekaa mlangoni mpaka mida saa 1 akawa amekuja. Alafu hata sikumwambia kama naenda.
Mm.
Kuna ugeni, nimefika baba. Na ile begi unaliona ndio ishafika.
Mm.
Karibu, mimi nilikwambia uje siku nyingi tu. Basi maisha hapo yakaanza hapo bwana, kukaa kama mke na mume.
Mm.
Nyumbani wanajua niko shule na mimba miezi 8, nikaenda kujipeleka kwa mume.
Mm.
So nilikuwa hapo nikaongea na mama yake kwenye simu, lakini hakuwahi kuambia wazazi wake kama mimi ni mjamzito.
Mm. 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 Kwa hiyo lakini ndugu zake walikuwa wanafahamu sasa.
Ndugu zake walikuwa wananifahamu, wengine kwa kuongea nao nilikuwa namfahamu naye ni dada yake na shemeji yake ambao wako hapo Mbeya.
Wanafahamu. Mm. Mm.
Ndugu zake wengi wako Ruvuma.
Mhm.
So hiyo siku kaiba namba ya mama yake kwenye simu yake. Tulikuwa tunaongea kwa simu yake mara zote na mama yake.
Mm. Mm.
Nikaiba namba nikampigia mama yake, "Hey, mama za huko nzuri mwanangu. Unaendeleaje?" "Ah, salama sijui wewe." Nikamwambia mama mimi sina hali. Nini shida? Nikamwambia mama, "Ah, hii hali yangu mama." Hali gani? Nikamwambia mama mimi ni mjamzito. Yaani nilikuwa natafuta njia tu ya kumwambia kwamba mimi ni mjamzito.
Mm. Wakubajue. Mm.
Mbona mwenzio hajaniambia? Nikamwambia ndio hivyo mama, mimi nakwambia. Na miezi mingapi? Nikamwambia na miezi 9. Jamani. Sasa inabidi uje huku. Nikamwambia sawa mama. Ilikuwa ni mwezi wa 4 ule.
Mm.
Nikaenda kumwambia sasa rafiki yangu, Jeni, mimba ishafika. Ina miezi 9. Siku yoyote nitajifungua. Tunafanyaje? Yule mama yake nimeongea naye ananiambia niende kwao. Kaniambia nenda, hakuna namna, ukizaa huku utafanyaje? Kwa hiyo ikabidi nifunge safari ya kwenda Ruvuma sasa.
Mm.
Toka Mbeya niende Ruvuma.
Hapo shule huhudhurii tena darasani.
Naenda darasani kila siku.
Na shule ameshajua bado hajajua.
Tumbo ni dogo.
Dogo hapo bado.
Tumbo langu huwa halionekani kabisa. Tumbo ni dogo.
Mm.
Hata ile kwa hiyo ikabidi ni kozi nilikuwa ni siara.
Ulikuwa siara? Mm.
Wakati niko shule nilikuwa ni siara.
Mm.
Hata marafiki zangu wengine wengi walikuwa wananijui kwa jina, wananiita tu Siara Siara.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia
Kwa maana kiongozi wa darasa.
ya, nilikuwa na uwezo wa kuwafikia malecture kuambia kwa vile nina shida ya asthma na kule baridi sana.
Kwa faida ya mtazamaji. Mm.
Nikaenda nikamwambia lecturer, yaani kifua siku hizi kinanisumbua sana. Hey, jamani mwanangu pole. Nikamwambia sasa naomba niende Dar es Salaam nikajisikilizie siku 2. Sasa na hapa siku itokea test itakuwaje? Nikamwambia jamani lecturer kweli siku 2 tu.
Ni kesi ambayo alikuwa anaijua.
Walikuwa naifahamu. So nilikuwa na asthma na nilipoenda kule ilikuwa inanisumbua mara kwa mara.
Okay. Mm. Mm.
So ile siku sasa kupanga safari kwa siku ya Jumamosi. Nikaandika, maana ile sio barua, ile ilikuwa ni waraka. Peji 3. Kaandika, baba nisamee, nimekutenda makosa mimi.
Ikabidi muandike.
Kaandika, baba nisamee, mama nisamee, nilikudanganya, naenda shule, nikaenda chuo, nikafanya, nikaandika ujinga wangu wote niliofanya muda kwenye ile, maana ile sio barua.
Mm. Mhm.
Nikaandika. So na wakati wote huo nilikuwa napeleleza kwa kina Yasini ni wapi.
Mm.
Nikaandika kule, nikamwambia hapa nilipo, hii naandika wakati huo niko Mbeya lakini na safari ya kuelekea Ruvuma. Nikamtajia hadi kijiji. Nikamwambia Jeni sasa. Nikampa Jeni. Nikamwambia Jeni, mimi naenda kwenye kujifungua, kujifungua kuna kupona na kufa. Ikitokea nimekufa hii utawapa wazazi wangu.
Na ikabidi nimpe Jeni sasa namba ya baba na mama.
Mm.
Chochote kitokea wewe ndio utakaye kuuliza.
Mm.
Alafu na mimi huko nakwenda kila kitu nitakuwa nakwambia. Nikamtajia kijiji ninachoenda. Kwa vile kwao ni Njombe, kwa alikuwa alishawahi kufika Ruvuma.
Mm.
Nikamwambia, akaniambia basi kila unapoenda utakuwa unaniambia. Kila ulipofika unaniambia uko sehemu gani ili mimi nijue uko wapi.
Mm.
Nikampa ile barua, nikamwelekeza na nyumbani kwetu, ukifika Dar es Salaam sijui sehemu gani, nikamwelekeza vyote. Ndio nyumbani kwetu. Na huku nakwenda ni huku. Yule bwana alikuwa hamjui kwa sura.
Mm.
Niliiba picha yake nikampelekea.
Bwana.
Nikampa picha. Na huku nakwenda ni huyu ndo anayenipeleka. Chochote kitokea ni yeye. Nikampa picha, nikampa namba yake. Nilitoa kopi ya kitambulisho chake, nikampa ambacho kina majina yake ya ukweli sasa. So nimetoka hapo ili na sikuenda na nilikuwa nafanya hivyo vyote mwenyewe hajui.
Na vyote ulivichukua bila yeye mwenyewe kujua.
Juu nilikuwa ni Jumamosi. Hiyo safari yeye ya kwenda. Alinipea tu namba mama yake nikutane naye, kwao ni Peramiho.
Mm. Ah, Peramiho kusongea.
So nilisafiri kutoka pale mpaka kule ni masaa 8. Nimefika kule kama nilitoka mchana mchana, nikafika kule jioni kama mida saa 1 hivi.
Okay.
Nilipofika pale stendi, so nilikuwa na mzumu yule mama nimtafute mtu ambaye alikuja naambiwa kuja kunipokea. Nimemwona yupo kule, nikampiga kapicha kambale, afu nikamtumia Jeni, ni huyo. Ni huyo. Haya, yaani kila ninapoenda nawasiliana naye. Hapa nilipo, yani sipajui, lakini naangalia mabango, niko hivi, tapiga picha eneo labda bango kubwa namtumia. Nishafika hapo, kakutana na yule mama sasa akanipokea, tukapanda gari, kuna vidaladala, ilikuwa Songea.
Mm. Mm.
Tumepanda vidaladala mpaka Peramiho. Tumeshuka Peramiho, tukapanda bodaboda.
Mm.
Namwambia nimeshuka Peramiho hapa, naambiwa ndo Peramiho mwisho. Haya, nimeshuka, nimepanda pikipiki. Tumeenda, ilikuwa ni kipindi cha mvua mvua hivi.
Mm.
Kuna mahali pikipiki ndio zinaishia hapo.
Tena.
Tumeshuka, naambiwa bado safari inaendelea.
Hapo zinaishia pikipiki. Mnakoenda manake pikipiki haziendi.
Hapo safari inaendelea. Unapanda punda.
Unapanda?
Punda.
Eh. Kwa mkapandishwa kwenye punda.
Punda. Tukapanda punda na huyu mama. Mbia mama, haziendi, kuna kama mlima, bonde, afu mvua, kuna tereza tereza.
Huko pikipiki haziendi. Kwa nini? Ah.
Kwa pikipiki kuna mahali ndo zinaishia hapo. Kama kituo. Tumefika hapo, kuna punda sasa. Punda wanakijiji wanapanda wengi kama daladala. Kwa tukapanda punda bwana. Tumefika hadi huko kijijini kwao. Nilipofika namuuliza Morogoro.
Kunaitwaje? Kunaitwa Morogoro. Ehe.
Peramiho, alafu kuna kijiji kinaitwa Morogoro.
Inaitwa Morogoro. Ehe.
Tulipofika huko nikamuuliza hivi njiani na ukote, namuuliza maswali, mama kunaitwaje? Kila kitu. Akawa ananiambia. So akiniambia mimi nampa taarifa. Sasa hapo taarifa zikawa haziendi kwa wakati.
Mm. Mtandao unasumbua.
Mtandao unazidi kushuka. Nimefika kule, kila nikimtafuta Jeni sasa hatupatani tena.
Mm.
Maana yeye inabidi apate taarifa mahali nilipo.
Mm. Mm.
Nikipata tatizo yeye anajua. Tumefika, ile ilikuwa ni Jumamosi. Niamka Jumapili nikapumzika.
Mkafika hapo kijijini.
Yeah, tumefika pale nyumbani kwao mamake na babake hawakai pamoja.
Mm.
Wametengana lakini wote wapo kijiji kimoja.
Okay.
Ile siku ya Jumapili sasa ikabidi na babake aambiwe kuna mgeni. Aisee, wale watu ni wakarimu mno. Kile kijiji walipokea kama vile wamepokea mke wa ndoa.
Mm?
Wamekuja majirani, mwenye kuni, mwenye sukari, mwenye maboga, kila mwenye kitu wanaleta. Kila mtu anakuja, mwenye mpunga, kila mtu hongera, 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 wamekuja pale. So wakaja mashangazi zake, baba yake ile siku. Jumatatu kaniambia, mama, huku tuna mila. Mtu akiwa mjamzito kuna unyago wa ujauzito. Kwa Wangoni sasa huko.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuna unyago wa wajawazito.
Mm. Mm.
Upo kwa watu. Tafanyaje? Kakubali. Sawa. So ile siku ile nilipokubali asubuhi, maana pale kulikuwa na bibi yake, yule mwanaume bibi yake alikuwepo hapo.
Mm. Mm. Mm.
Asubuhi nimekubali, mida ya kama saa 6 wakaja wabibi pale.
It was nzuri because ni wanakufundisha tu ujasiri, namna ya kujifungua, ufanyaje ukikutokea unajifungua ukiwa peke yako, vitu kama hivyo.
Mm. No. Okay. Na hakuna vitu vya ajabu ajabu sana.
No, ilikuwa ni maelekezo namna ya kujifungua, ni wazee wanakuelekeza utafanyaje ukiwa na mtoto unamshikaje, hivyo ndio ilikuwa mafunzo hayo.
Ni kama semina fulani unapewa maelekezo. Ni wazee, umekutana na wazee. Mm.
Wale wabibi wakanifundisha pale siku ya Jumatatu hiyo. Jumanne asubuhi naamka, kila nikiinua mguu najiona kama sijielewi. Yule bibi, mama alikuwa ameenda kwenye vikoba.
Mm. Mm.
Bibi ananiambia unaumwa? Ananiambia siumwi. Ah, wewe unaumwa wewe. Sijui yule bibi alijuaje. Kaniambia unaumwa. Huku kwetu ni mbali mama. Kwa kama una hiyo hali inabidi useme mapema. Tumbo linauma, haliumi.
Mm. Mm.
Kichwa najisikia tu labda kizunguzungu kwa mbali. Akaitwa mama, akaenda kufuatwa akaja.
Mm.
Kabidi pale sasa wakafanya mkakati wa punda, akaletwa.
Rudishe juu. Peramio. Rudishe Peramio.
Nirudi Peramiho. Tumetoka pale, maana imefika Jumamosi, Jumanne naenda kujifungua.
Mm. Mm.
Tumeenda hospitali ya ile ya Mission Peramiho.
Mm. Mm.
Tumejifungulia pale. Yaani
Ukapandishwa kwenye punda ukarudishwa huko. Mkafika pale mkachukua bodaboda.
nimefika pale nikachukua bodaboda nenda kujifungua, mbona punda umeshuka, mbona bodaboda mpaka nafika kule Peramiho.
Kitu. Kwa hiyo ukajifungua. Mtoto wa kike wa kiume?
Na wa kike.
Wa kike. Wow. Ehe.
Nilifanikiwa kupata mtoto wa kike.
Eh.
Nilijifungua siku ile ile.
Siku ile ile. Ilikuwa siku ya
Siku ile ile. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 4.
wanne.
Yeah.
Okay.
Siku ile ile tena ilikuwa saa 12 dakika 11 jioni.
Bwana, jioni.
Kumbuka hata dakika kwa sababu wakati wanamchukua walikuwa na noti na muda.
Ehe.
Ya, nikajifungua hapo, lakini baada ya kujifungua nililia sana.
Kwa nini? Niki uko ugenini.
Mamangu hajui, naenda kujifungua hakuna yoyote anayejua.
Mm.
Pale nje alikuwa yule mama peke yake.
Mm.
Nikakumbuka upendo wa nyumbani, huku mtu akiwa hospitali watu wanahangaika mara huyu mara kule, alafu leo mimi niko hospitali nihitajia mama yupo, uzazi wangu wa kwanza anaiona alafu hayupo.
Mm. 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 Mm.
So ilikuwa imeniumiza.
Mm.
Kwa vile ilikuwa ni usiku, inaenda usiku kashindwa kuruhusiwa siku hiyo. Siku ya pili asubuhi alipopita dokta, kaniangalia mtoto yuko sawa, mimi niko sawa, mtoto yuko na kilo 3.5, tukaruhusiwa.
Mm. Okay.
Tumeruhusiwa tukarudi nyumbani sasa kule Morogoro.
Mm. Mm.
Tumefika kule
Mm. Kama ada ukapanda pikipiki na punda na mtoto wako eh.
kama kawaida. Yeah, tumefika kule baada ya siku 5 kitovu cha mtoto kikiwa kimeanguka.
Mm.
So wakati nimerudi kule sasa, siku mara moja moja mtandao ulikuwa unarudi.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa nawasiliana na Jeni, nikamwambia siku ya pili ile, nikamwambia Jeni umejifungua bwana.
Mm.
Akafurahi, akaniambia kwa jina la mtoto. Tukawa tunataniana, namwambia majina siku hizi tuangushe sahani ya udongo, itakavyolia ndio jina la mtoto wetu.
Eh.
So wakati huo simu imeshika, simu ya mama inaingia.
Mhm.
Simu ya mama inaingia.
Mhm.
Halo, vipi? Safi. Mbona kama unaumwa? Kaambia hamna, siumwi. Mwe muongo. Kaambia siumwi mama, hauko sawa. Kaambia hamna. Kasema labda kwa vile sauti yangu haijachangamka.
Mm. Kwa sababu sauti ikiwa chini. Eh.
Kaambia mama, akaniambia mwanangu, nimeota ndoto mbaya ya kutisha. Tuombe Mungu isiwe hivyo.
Mhm.
Kaambia mama, ndoto gani mbona unaanza kunitisha tena?
Mm.
Nimeota umejifungua, una mtoto wa kiume.
Mm. Mm.
Kaambia, hey mama, temea mate chini, sio vizuri hivyo.
Mm.
Kama mama, hapana, hajawasiliana naye.
Au rafiki yako alikuwa ameshawasiliana? Alikuwa hajawasiliana nao?
Na mama aliota kweli nina mtoto wa kiume, ila alikosea, alikuwa na mtoto wa kike.
Mm.
Kaambia mama, sina mtoto mimi. Au una ujauzito? Kaambia mama, bwana, unaona unaniambia madoa mabaya. Kaambia mwanangu, soma nisije nikaumbuka mimi. Mashangazi zako hataki wewe usome. Wanamwambia kila siku babako mtoto wa kike asomeshwe, mwanangu soma mimi nisiumbuke.
Mtoto wa kike asomeshwe.
Nikamwambia mama, yeah, hivyo uko na hiyo kitu.
Walikuwa na imani kubwa.
Na mtoto wa kike asomeshwe, unamsomesha afu anaenda kuolewa.
Mm. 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 Mm.
Pale nilipokata simu nikaangusha kilio.
Wale wakaja wako wananiuliza unalia nini? Nikamwambia tupo inaniuma. Kumbe nilikuwa nalia nyumbani hawajui. Na wao hawajui kama nyumbani hawajui.
Hawajui hicho kitu.
Mama yako vipi? Nikamwambia hapatikani kwenye simu. Sasa nimekaa baada ya muda simu inaingia.
Tena nyingine.
Ile ile ya mama.
Ah, okay.
Napokea, ananipigia, akawa anaongea mdogo wangu yule Hasani. Ananiambia dada, kwema? Ajambo anko, una anko wako huko. Si mwanao? Naambia mwanangu gani? Ah, dada, niko peke yangu.
Anakwambia
Naambia mwanangu gani bwana, mimi na mtoto huku. Dada, una mtoto mwanamke? Kaambia bwana, sina mtoto mimi. Nikakasirika, nikakata simu. Akawa anaendelea kupiga, sikumpokelea tena. So nimekaa pale siku 5 tu, kitovu cha mtoto kikaanguka. Huku naendelea kuwasiliana na Jeni, natoka niko Morogoro kule.
wakati umesharudi nyumbani Morogoro huko, kijijini.
Yeah. Naendelea kuwasiliana na Jeni pale, wana mila zao, namna ya kumtoa mtoto nje, wakamfanyia mila zao mtoto wao. Siku ile siku ya 5 kitovu kilivyoanguka, unatakiwa ukakifukie kwenye mto, mama mwenyewe sijui kuna mila wanafanya fanya, unaweka kitovu kile unakishika mkononi, unatia maji mdomoni mpaka mtoni bila kufungua mdomo, mama mwenyewe.
Nani aenda kuitupa sasa? Yeye mwenyewe.
Yeah.
Okay.
Unafika hadi mtoni kule bila kuongea, maji mdomoni, unafikia kitovu, unarudi. Kuna mtu anakuwa kusindikiza, wanakusindikiza kwa nyimbo mpaka mtoni, na majirani wote wanakuwa wanajua na kijiji. Ukipita pale huko wanaimba, wanapiga makofi, wale unakutana nao njiani nao wanaunga huko, wanaendelea kupiga makofi mpaka mnaendelea kupita. Nini ni ndani sana, yani hadi zile mila nazo nyingi sana hawajaachana nazo.
Mpaka kwenye mto ni parefu.
Tumeenda, tumefikia, kufika kule wanakuambia, wanakuelekeza uende peke yako kufikia kitovu cha mtoto wako. Wao wanabaki nyuma. Unaenda unajua mwenyewe ndio kufika wapi.
Mwingine asione.
Yeah, nikaacha kitovu kule, karudi. Ukirudi yale maji unakuja kumputia mtoto usoni. Wampulizia mtoto usoni, wakamfanyia mila zao. Usiku nikamwambia sasa mama, nishapona, narudi Mbeya. Mtoto kitovu bado huyu. Nikamwambia nitakifunika hicho, tutaenda Mbeya hivyo hivyo. Kila wakiniambia baki baki baki, nikamwambia hapana, naondoka. Huku nilikuwa nafikiria chuo sasa itakuwaje. Nimekaa siku 5 zote hizo. Nikaona siku ya pili leo akasema mtoto mwenyewe wanaongea Kilugha. Sasa mwanamke mwenye mbishi huyu.
Na ulikuwa umeshikilia msimamo wako.
Yeah, ikabidi nikasafiri kutoka kule Ruvuma Songea mpaka Mbeya.
Wakakuruhusu.
Wameniruhusu, nimetaka kurudi, hakuna namna. Wakaniruhusu nikarudi. Nauli nao mwenyewe. Wao ni kunisindikiza tu.
Na kujiangalia uko fiti. Uko vizuri.
Siku 5 tu nikajiona nikitembea nje natoka nazunguka kabisa naondoka. Nikaondoka, kafika Mbeya, imefika kweli mtoto kitovu kaa kinatoka damu. So nilikuwa nimekifunga, sijui ilikuwaje kitovu kaa kinatoka damu.
Baridi.
Sijampeleka hospitali wala nini. Tulifikia kule kule kwa babake. Tukafika hapo, tukaendelea maisha ya kawaida akawa yanaendelea hapo, lakini sasa baada ya mtoto kuja sasa mambo yakabadilika. Sio kama mwanzo tena.
Mkashindwa kumkaa, mnashindwa kuelewana.
Tukawa maelewano tena hakuna.
Na darasani ulikuwa unaingia.
Darasa nilikuwa naenda kama kawaida. Nilivyorudi sasa, nilikuwa kwa sababu mimi nasoma sheria, Jennifer alikuwa anasoma community development. Kwa hiyo tunapishana vipindi. Kwenye GS ndio ilikuwa shida. Nikienda kwa sababu yeye alikuwa anakaa jirani na chuo, mimi nilikuwa nakaa Mwambene, Mbeya. Kuna sehemu inaitwa Mwambene, ndio nilikuwa nakaa mimi.
Mwambene.
Yeye alikuwa anakaa Isengo. Ni kule kule nyuma ya Teku. Kwa hiyo ilikuwa yeye anakaa jirani. Nikienda nikitoka huku nikifika kule chuo naenda tu pale nyumbani kwake mara moja, namwacha mtoto naenda darasani. Kama yeye ndo tunaenda kwenye kipindi pamoja sasa. Inabidi tuende hostel kule tuangalie mtu, tunaacha mtoto. Tulikuwa tunajuana na watu wengi, tunaenda sijui stationery, unampa mtu mtoto. Kwa yule mtoto alikuwa ni mtoto wa chuo, kila mtu anamshika.
Na wakawa wanamuita mtoto wa chuo huyo.
Yule mtoto alikuwa na majina mengi kweli. Kwa hiyo jina lake nilimuita Ilham.
Ilham.
Ilham. Na kule hapana, alikuwa na mtu yote.
Nilichukua jina la nani?
Ila baadaye nikaja kukumbuka ile nafsi iliyomvaa mdogo wangu iliniambia na mtoto wake anaitwa Ilham. Sijui kwa nini nilimpa mtoto wangu jina Ilham. Nilijikuta tu nalipenda hilo jina.
Ukakumbuka ile nafsi ya mdogo wako.
Alisema na mtoto wake anaitwa Ilham, nampenda mwanangu anaitwa Ilham. Wakati huo sasa nimekuja kukumbuka, lakini mtoto kashakuwa mkubwa. Hivi kwa nini nimempa mwanangu jina Ilham?
Mdogo wako aliendelea kukusumbua kukupigia?
Tuliendelea kuwasiliana, ikabidi sasa nimwambie ukweli. Nikamwambia, akasema sawa, mimi simwambii mtu yoyote. Mimi najua ila simwambii mtu yoyote.
Akwambia mimi nilishajua.
Sasa yani sijui ilitokeaje mpaka mimi kutaka ile jina la yule mtu nikampa jina ya mtoto wangu. Na wakati huo nilikuwa sikumbuki kabisa kama ile jina ni la mtu fulani. Nilimpa jina Ilham. Sasa na kule Ukristo ni wengi sana kuliko Waislamu.
Mbeya ndio.
Yeah, so Ilham ilikuwa ni jina gumu sana kwao. Kwa hiyo walikuwa wanamuita jina lolote mwanangu.
Wengi walikuwa wanamuita
Kila mtu mtoto wa chuo, sijui mtoto wa siara, kila mtu anamuita jina lake.
tutasiara.
Kila mtu alikuwa anamuita jina lake. So ni hivyo nilikuwa namwacha, naenda darasani, naenda darasani. Amekuwa hivyo hivyo mpaka sasa siku hiyo mambo yakawa magumu huku kwenye ndoa yangu niliyojipa.
Maana sio ndogo iliyojipenda.
Huku sasa unajua niko shule, tunaendelea kuwasiliana. Kabla ya kwanza mambo kuendelea kuwa magumu sana, ilibidi nirudi likizo.
Nyumbani.
Sikuwa nirudi likizo.
Ambao unataka sasa uende na mtoto.
Nirudi likizo, nikamwambia baba masomo magumu yamebana, naomba niendelee na tuition nisirudi. Akasema usiporudi nakuja. Bora niende mimi. Kila nikifikiria sana ondokaje, naambia maana Jennifer ndio alikuwa master plan wangu. Naambia Jennifer tunafanyaje? Nishikie basi mtoto, wewe mimi mtoto mchanga usiwezi kumbeba huyo. Kaambia basi sawa. Kwa hapa nafanyaje? Nikafikiria nimpeleke kwenye kituo cha watoto yatima.
Tutaendelea wiki ijayo. Kuwapeleka kituo cha watoto yatima tena.
Ili akapate kulelewa hapo wakati niko likizo. Nikirudi endelea kumlea.
Tutaendelea. Mtazamaji, bila shaka uko pamoja nasi na umefuatilia kwa makini kwelikweli Yeriko ya maisha yake Rehema Mdoe, na kuna mengi ambayo umejifunza, kuna mengi yamekustaajabisha, kuna mengi umeyatafakari, lakini bado kuna mengi unahitaji kuweza kuyafahamu zaidi kutoka kwake. Ni yapi hayo? Mimi nachokusihi tu wiki ijayo usikose kuwa pamoja nasi tuone, je, alipata nafasi ya kumpeleka kwenye kituo cha watoto yatima kwa ajili ya kwenda kumwacha ili arudi nyumbani? Je, wazazi wake walifahamu na walifahamuje? Kuna mengi ya kujifunza kutoka kwake. Na kusihi tu usikose kufuatilia maisha yake Rehema Mdoe na mengi ya kujifunza kutoka kwake. Mungu akubariki. Nikushukuru sana Rehema. Asante sana.
Amina.
Nataka tufahamu sasa wiki ijayo kwamba uliamua lipi. Maana je, lilikwepeka wazazi kutokujua, lakini si ajabu wazazi walijua.
Yeah.
Basi mtazamaji, nakusihi sana wiki ijayo usikose, lakini pia kwa maoni na ushauri tutumie ujumbe wako kupitia namba ambazo ziko chini ya runinga yako. Tutumie maoni yako, ushauri wako, lakini pia nawe karibu kwa Yeriko ulionayo tushirikishe, ili wengi tuweze kujifunza pia kupitia maisha yako. Tunaweza tukadhani sisi tumepita katika maisha, lakini kumbe wapo waliopita, upo ambao umepita zaidi yetu. Tunahitaji kujifunza na kumtafakari Mungu juu ya maisha yetu, na kusihi sana. Lakini pia tembelea katika mitandao ya kijamii kupitia Upendo Media kwenye YouTube, kwenye mtandao wa X, kwenye Facebook. Unaweza kutupata kwa jina la Upendo Media, nami unaweza kutembelea katika mtandao wangu kwa jina la MC Kikao Obedi, na kukaribisha sana. Mwenzangu ni Daniel Mwakihaba. Pia unaweza